Habari za wakati huu mwana SnS, popote pale unapotufuatilia, karibu tena. Tumekutana hatimaye baada ya kutumiss Jumatatu ya jana, na hii kwa wale waliotazama episode ya mwisho ambayo tulifanya Ijumaa wanaelewa kwamba mimi sikuwa vizuri, lakini pia mi ndo ilikuwa mwanzoni mwanzoni mwa kuumwa, kwa hiyo ilikuwa ndo imechangamkia, lakini Henry pia yeye ilikuwa mwishoni mwishoni, lakini siku hiyo hali ilikuwa mbaya. Henry, siku hiyo ulikuwa unajisikiaje ukashindwa kuendelea kaka? Sio kawaida.
Ah, kaka nilikuwa si unajua mwili, yani unaona kama hali ya joto, fever kwa maana ya fever, alafu ile concentration ya kuendelea kustiki na kuzungumza inakuwa ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo yani si unajua tena inabidi tena uendeshe gari kutoka huku uende nyumbani. Kwa hiyo nikaanza kufikiria kwamba naweza nikakaa sana hapa alafu nikazidiwa, na ilikuwa ni Ijumaa. Kwa hiyo inaweza tena ikawa changamoto kufika nyumbani. Kwa hiyo nikaona bora nitoke mapema nikiwa bado walau naweza hata kuendesha. Ehe, kwa hiyo hivyo yani nilikuwa najisikia of course toka mwanzo, sema ndo vile si unajua inabidi ujikaze, lakini sio kwamba wakati tunaanza nilikuwa fiti 100%, hapana.
Okay.
Hata kama umenotice hata ongea yangu haina ile punch ya kawaida.
Ulifika salama lakini
Ni kweli.
Najitahidi kuto kutumia energy kubwa sana kwa sababu bado energy haijarudi vya kutosha. Hii homa ya safari hii iliondoka na nguvu zangu za kutosha sana.
Mimi ile Ijumaa,
naona ukampokea kiti.
yeah.
Sky
Mwamba kachukua.
Ile Ijumaa nimelala usingizi mbaya sana.
bundi.
Ilikuwa ni the worst night in a long time.
Yeah, I had that too. Yani hii hali unayoiona hapa ilichanganyika na hicho kitu. Kuna siku ambazo usiku ulikuwa mgumu mno. The same, yani ulali, yani anyway, tunamshukuru Mungu lakini tunaendelea kurecover vizuri.
Sma huko wewe umerecover kabisa.
Yani niko 98 huko, yani nashukuru Mungu. Si ndo kama hivyo leo nimetoka nimeenda kuzunguka kile kipindi nilikuwa nakwambia behind the camera huko. Kwa hiyo namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay.
Alafu pia sisi kwetu kuumwa ni ibada. Unaambia sometimes Mungu anapokupitisha kwenye hii anakusafisha, ni kama chuma kinavyoingizwa kwenye moto inatoa kutu ile. Kwa hiyo pia ni aina fulani ya ibada. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Basi tunashukuru kwamba tuko hapa tumefika, na wewe pia mwana SnS unaendeleaje? Basi.
Sema Sky, wewe kwako umerecover vipi? Maana huoneshi kabisa dalili kama imekupiga piga hivi yani.
Mbona umepona chap sana? Au ni Ijumaa ndo ilikushambulia?
Sana
Au umesahau kama nilikuwa na siku tatu za kurecover?
Alafu hata haoneshi kwenye
Ah, kweli bwana.
Nilikuwa na Jumamosi, Jumapili na jana.
okay.
Basi. Na usitumie energy kubwa sana babu.
Siku pamoja na hivyo nilikuwa inabidi nifanye vitu, nilikuwa naweka stories hapa na pale, lakini najilazimisha pia. Unajua nilipata tonsils hizi zinauma.
Hiyo hiyo kaka ndo ilinikuta babu. Yaani wewe umechukua kijiti
Na wewe hiyo hiyo.
Hivyo umo umo nonsense.
kweli kweli. Ah.
Alafu hivyo hivyo mlivyokuwa mna usiku hapalaliki. Kuna huo usiku mimi sikulala ise, niliteseka sana.
Hivyo hivyo
Yaani
Oh.
kaka.
Kwa hiyo kuna upepo huu ambao ni similar, eh?
huyu bundi unaona,
Na tungekuwa tumekutana huenda ungesema ah, Henry umeniambukiza bwana, kuna jambo.
yani kweli tungekuwa tu wote tuko studio hapo, yani ikionekana kwamba mmoja
Kuna mtu angeangushiwa lawama hapa.
I say, basi nataka niwaulize pia
unless Zoom inaweza kuambukiza,
nini?
unless Zoom inaweza kuambukiza.
Sasa huo utakuwa ni uchawi, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kama nanyi pia mlikuwa mnahisi hivyo hivyo nilivyokuwa najisikia mimi, basi kweli kuna sio coincidence.
Yeah, it's exactly the same. Yani symptoms zenu ndo kama hizo za kwetu, na kama nilivyosema naipa eko pia serikali kwa sababu wangetangaza kitu kama hichi kingishtua watu, wangeanza kupanic. Umeona eh? Lakini watu wameweza kucope nayo vizuri na maisha yanaendelea yani.
Okay, sawa. Kama wewe pia ambaye unatazama sasa hivi, hali yako haiko vizuri. Pole, na tueleze pia kama nao umejisikia kwa namna yoyote hizi symptoms ambazo tumezisema hapa. Sawa, basi mengi yametokea tulipokuwa hatupo. Basi ni kuupdate kidogo tulipoishia na mpaka tulipo kwa sasa, ambapo Marekani na Iran zimeonekana kusitisha kwa muda mashambulizi yao ya moja kwa moja, huku Tehran ikikanusha taarifa kuwa imekubali rasmi usitishaji wa mapigano wa siku 10. Utulivu huo wa muda ulionekana kuendelea Jumatatu baada ya siku 2 bila mashambulizi mapya kutoka Marekani dhidi ya Iran wala mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Tehran dhidi ya mataifa yenye vituo vya kijeshi vya Washington. Hali hiyo pia tumeiona Jumanne hii kwamba pamekuwa shwari. Hatua hiyo ilipokelewa kwa matumaini katika masoko ya kimataifa na kusababisha bei ya mafuta kushuka kwa kasi, huku masoko ya hisa yakipanda wakati wa kufunguliwa kwa biashara. Hata hivyo, matumaini hayo yalipungua kadri siku ilivyoendelea, huku wachambuzi wakionya kuwa hali hiyo haipasi kutafsiriwa kuwa ni mwisho wa vita. Tehran imesema hakuna makubaliano rasmi ya kusitisha mapigano ya siku 10 kati yake na Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghaei, amesema nchi hiyo kwa sasa haina mazungumzo ya moja kwa moja na Washington. Amesema mazungumzo rasmi yanayoendelea ni kati ya Iran na Oman na yanalenga zaidi mustakabali wa mlango wa Hormuz. Kwa mujibu wa Iran, msimamo wake ni kwamba itaendelea kutoishambulia Marekani ili mradi nayo itaendelea kusitisha mashambulizi. Afisa mmoja mwandamizi wa Iran amesema msimamo wa Tehran unabaki kuwa wa shambulio kwa shambulio. Kama mashambulizi yatasimama, Iran pia itasitisha operesheni zake. Ujumbe huo tayari umefikishwa kwa Marekani, alisema afisa huyo. Pentagon ilisimamisha kampeni yake ya mashambulizi dhidi ya Iran mwishoni mwa Ijumaa baada ya siku 13 mfululizo wa mashambulizi ya anga. Hakukuwa na shambulio la Marekani lililoripotiwa Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu wala Jumanne hii. Iran ambayo ilikuwa ikijibu mashambulizi ya Marekani kwa kulenga mataifa jirani yenye vituo vya kijeshi vya Washington pia ilisimamisha mashambulizi yake kwa siku 2. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Mike Waltz amesema Rais Donald Trump aliamua kusitisha mashambulizi hayo ili kutoa nafasi zaidi kwa diplomasia. Utulivu huo umefuatia taarifa kuwa kupungua kwa akiba ya baadhi ya silaha muhimu za Marekani kulikuwa kumeanza kuathiri maamuzi ya kijeshi. Trump alikuwa amesema Ijumaa kuwa alikuwa akifikiria kufanya shambulio kubwa dhidi ya Iran. Hata hivyo, baadaye alisitisha mpango huo baada ya washauri wake wa kijeshi kueleza wasiwasi kuhusu kupungua kwa shabaha zilizokuwa zimeandaliwa pamoja na akiba ya silaha. Maafisa wa Marekani walieleza kuwa baada ya karibu wiki 2 za mashambulizi, jeshi lilikuwa limelenga sehemu kubwa ya maeneo yaliyokuwa yamechaguliwa mapema. Pia kulikuwa na wasiwasi kuhusu kupungua kwa baadhi ya makombora na vifaa vya kuzuia mashambulizi vinavyotumiwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Marekani katika Mashariki ya Kati. Mwenyekiti wa wakuu wa majeshi ya Marekani Jenerali Dan Caine aliripotiwa kumwonya Trump kuwa kuanzisha tena mashambulizi makubwa kungeleta hatari kutokana na athari zake kwa akiba ya silaha. Kamanda mkuu wa vikosi vya Marekani katika Mashariki ya Kati Admiral Brad Cooper pia aliripotiwa kupendekeza kusitishwa kwa mashambulizi kwa sababu kampeni hiyo ilikuwa imefikia kikomo cha ufanisi wake. Trump amekanusha madai kuwa Marekani inakabiliwa na upungufu wa silaha. Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege ya Air Force One akielekea Michigan, alisema Marekani ina silaha nyingi za aina mbalimbali. Tuna silaha nyingi za aina tofauti, alisema Trump. Pia alimlaumu rais wa zamani Joe Biden kwa kupeleka kiasi kikubwa cha silaha Ukraine. Trump alisema utawala wake unaendelea kujenga upya akiba hiyo, lakini akasisitiza kuwa Marekani bado ina silaha za kutosha. Tuna nyingi za kiwango cha kati pia, zaidi ya tunavyoweza kutumia, alisema. Trump alikuwa anatarajiwa kukutana na anatarajiwa actually kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambapo watakutana Jumanne hii. Na Netanyahu alisema lengo lao ambapo ajenda kuu itakuwa ni Iran, na lengo lao ni kuhakikisha usalama wa Israel, kuimarisha uwezo wa taifa hilo na kupanua wigo wa amani katika eneo hilo.
Marekani na Israel zilianzisha vita dhidi ya Iran karibu miezi 5 iliyopita. Mapumziko ya mapigano yalianza Ijumaa baada ya karibu wiki mbili za mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran. Washington ilisema mashambulizi hayo yalikuwa jibu kwa mashambulizi ya Iran dhidi ya meli katika mlango wa Hormuz. Utulivu huo umetokea wakati juhudi mpya za kidiplomasia zikiongozwa na China kupitia Pakistan zikijaribu kufufua mazungumzo yaliyokwama. Iran imesema itaendelea kujizuia ikiwa Marekani haitoanza tena mashambulizi. Washington nayo imesema kusitisha kampeni ya kijeshi kunalenga kutoa nafasi kwa juhudi hizo. Oman imeibuka tena kuwa mshirika muhimu katika jitihada hizo za kidiplomasia. Ujumbe wa Oman uliripotiwa kuwa Teherani Ijumaa na Jumamosi kwa ajili ya kujadili mpango wa muda wa kusimamia meli zinazopita katika mlango wa Hormuz. Baghaei alieleza mazungumzo hayo kuwa yenye manufaa. Iran imesema hali katika mlango wa Hormuz haijabadilika na njia hiyo bado imefungwa. Mlango huo ulikuwa ukipitisha takriban 1/5 ya mafuta yote duniani kabla ya vita. Kwa sasa eneo hilo bado liko chini ya zuio la Marekani, huku Iran ikisisitiza kuwa kwamba inaendelea kuwa na udhibiti mkubwa katika usimamizi wake. Habari za kusitishwa kwa mashambulizi zilisababisha bei ya mafuta kushuka kwa zaidi ya 7% mapema Jumatatu. Masoko ya hisa yalifunguliwa kwa nguvu huku wawekezaji wakitarajia kupungua kwa hatari ya usambazaji wa nishati. Hata hivyo, baadhi ya mafanikio hayo yalipungua baadaye kwa sababu ya kutokuwepo kwa makubaliano rasmi. Masoko yanaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya Hormuz, bahari ya Shamu na uwezekano kuanza tena mashambulizi. Licha ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Marekani na Iran, mapigano yanayohusiana na mgogoro huo yaliendelea katika maeneo mengine. Jeshi la Saudi Arabia lilifanya mashambulizi dhidi ya shabaha za Wahuthi nchini Yemen. Mashambulizi hayo yalifanyika baada ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran kulenga meli katika bahari ya Shamu. Hatua hiyo inaonyesha kuwa hata kama Washington na Tehran zimesitisha mashambulizi, washirika wao bado wanaweza kuendelea kupigana. Katika hatua nyingine, jeshi la Ukraine pia liliripotiwa kushambulia meli ya biashara ya Iran katika bahari ya Caspian. Shambulio hilo lilimuua baharia mmoja na kumjeruhi mwingine. Kiev ilidai kuwa meli hiyo ilikuwa ikisafirisha vifaa vya kijeshi vinavyounga mkono uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Iran ililaani shambulio hilo na kulitaja kuwa kitendo cha uhasama na uhalifu. Tukio hilo linaonyesha jinsi vita vya Ukraine na mgogoro wa Marekani na Iran vinavyozidi kuingiliana. Ofisi za Netanyahu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, katika taarifa nyingine, ni kwamba zimeripotiwa kujaribu kupanga mkutano wa viongozi hao wawili. Uhusiano wao umekuwa sio mkubwa na hawajakutana tangu Septemba 2023 wala kuzungumza kwa simu tangu Januari 2025. Hata hivyo, maslahi yao yanaingiliana katika swala la Iran ambayo ni mmoja wa washirika wakuu wa kijeshi wa Urusi. Iran imeonya kuhusu matokeo yasiyotabirika baada ya shambulio la Ukraine dhidi ya meli hiyo katika bahari ya Caspian. Kwa upande mwingine, afisa mwandamizi wa Iran amesema Tehran haina matumaini makubwa kwamba uamuzi wa Trump wa kusitisha mashambulizi unaashiria mabadiliko ya kweli katika msimamo wa Marekani. Amesema kuna mashaka mengi kuliko matumaini. Kwa mujibu wake, viongozi wa Iran wanaamini kuwa kusitishwa kwa mashambulizi kunaweza kuwa hatua ya kimkakati badala ya nia ya kweli ya kufikia amani. Iran inasema imejifunza kutokana na kile inachokiona kama historia ya udanganyifu wa Marekani katika mazungumzo ya awali. Pamoja na utulivu huo wa muda, wakazi wengi wa Iran bado wana hofu kwamba mashambulizi yanaweza kuanza tena wakati wowote. Mfanyabiashara mmoja wa Tehran alisema wananchi wamekwama katika hali ya kutokuwa na uhakika. Alisema Trump haimalizi vita wala kufanya shambulio la mwisho, hali ambayo imewachosha wananchi. Hisia hizo zinaonyesha kuwa hata bila mabomu kuanguka kwa siku chache, athari za kisaikolojia za vita bado zinaendelea. Sasa hayo ni kwa uchache tu katika mengi ambayo yamejiri katika vita hivi. Sasa nataka nianze na Sma. Sma, nakumbuka katika episode za mwishoni mwishoni ulikuwa ukisisitiza sana kwamba hivi vita havitaenda muda mrefu, na kweli tumeona hazijamaliza wiki mbili, siku 13 pekee, Tayari tukaanza kuona kimya na sasa hivi pametulia. Nini ulikiona?
Kuna jambo na nimetoka kuliongelea juzi ili pia niwasaidie watu. Kuna kitu kinaitwa theory of probability, na ni njia ya kisayansi ya kuweza ya matarajio. Inapokuwa ni zero, ina maana matarajio ya kutokea jambo fulani haliwezi likatokea kabisa. Ikitokea moja, then kuna uwezekano wa kutokea, then ina range kuanzia 5% inaenda mpaka 100%, na ina aina kadhaa. Ina classical tunaita probability. Classical ni pale ambapo una shilingi, ukirusha ile shilingi ni moja kati ya mawili, either utapata mwenge au utapata kichwa. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili, inakuwa ni 50-50, 0.5 probability inakuwa ni 50-50. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ni classical probability, lakini kuna nyingine ambayo inakuwa probability ambayo imetokana na majaribio. Mfano, kampuni inatengeneza matairi. Katika kila matairi 10,000 kuna matairi 50 ambayo huenda yakawa yana hitilafu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ukiweka kisayansi unapata 0.005 probability ya, ndio maana utasikia bana mashine yetu ina accuracy ya 95% au 90% au 99.9% kwa sababu wameifanyia majaribio through frequency, through data wakapata. Alafu kuna kitu ambacho kinaitwa informed intuition. Informed intuition probability ni aina ya probability ambayo mtu mfano nitole ukienda kijijini kuna wazee ambao hawajawahi kwenda chuo cha kulima hata siku moja, ila akiangalia tu wingu anakwambia ili wingu hii itanyesha kwenye mida ya saa moja moja hivi. Na kweli ukija ukiangalia ikifika saa 1 kuna probability kubwa sana mvua ikanyesha. Au wavuvi wale anaangalia na akicheki ile upepo unaokuja ule, anajua kaskazi, kusi na vitu kama hivyo, anaangalia anakwambia leo mvua itanyesha, alafu hakutokuwa kuna samaki au kutakuwa kuna samaki wengi, na kweli akienda. Kwa hiyo hana kiwango cha kuweza kupima wingu lina ukubwa kiasi gani, hana kiwango cha kuweza kupima ule speed inakuja kiasi gani, lakini ile inaitwa informed intuition ni kutokana na experience yake ya miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja kwenye kutumia probability theory na kufikia pale. Kwa hiyo mimi nishasema kwamba hivi vitu kilichoni trigger kuanza kufuatilia hivi vitu, na kumbuka ilikuwa it was 1990 91, nilikuwa niko Kisumu, nikakutana na gazeti ambalo limeandikwa New World Order. Mimi mdogo kabisa nikalisoma nikamaliza zote, afu nikalielewa sana. Since then nimeanza kupay attention na kufuatilia hivi vitu kabla hata ya kuja katika radio huku SNS, ambapo ndo rasmi nilianza uchambuzi, na maua kwako Sky kwa kunipa fursa hiyo mpaka leo. Kwa hiyo baada ya miaka mingi sana nimebuild hiyo kitu kinaitwa informed intuition. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia, lakini kuna indicators ambazo sasa ukiangalia unaweza ukafanya combination ya classic nani probability, ukaja kwenye nani informed probability, alafu unakuja huku kwenye informed intuition. Tuliongea tukasema, na hapa nilichambua tu vizuri, nikasema so far ripoti za wenyewe Marekani zinaonyesha wametumia 50% THAAD interceptors, zinaonyesha wametumia 50% Patriot interceptors, zinaonyesha wametumia 30% Tomahawk. Alafu uwezo wao wa kuzalisha, wanazalisha ndani ya miaka 2 wanazalisha batch moja na ya THAAD, na kila interceptor moja sio chini ya milioni 12, ina range hapo. Unakuja kwenye Patriot, wanazalisha Patriot 20 kwa mwezi mmoja, ambayo gharama zake zinacheza between 3 4 4 4.5 million US dollars. Inapokuja kwenye Tomahawk, same thing, inachukua mwezi mmoja wanaweza kazalisha 15. Alafu kuna factor ya gharama. Tumeshaona kwamba walianza na budget ambayo iliyokuwepo, wakaomba hela sio chini ya milioni 30, zimeisha ujuzi tena Hegseth kaja kuomba tena hela. Kwa hiyo unakuja kuangalia tena kuna probability nyingine ambayo inakuja inaongezeka kwamba pia kuna cost. Alafu unakuja sasa sisi kuna aina karibia 6-7 za intelligence. Sisi tunatumia kitu kinaitwa OSINT ambayo ni open source intelligence sources, ambayo Inakwambia Iran anafanya combination ya hatari sana ambayo is very strategic. Anatumia cheap drones kina Shahed wale ambao zina uwezo wa kuleta madhara makubwa kwa kitu ambacho ni cha gharama kubwa, lakini yenyewe it's very cheap, between $10,000, 10, 15 tuseme maximum hicho, sawa. Alafu wana ballistic missiles, wana cruise missiles, alafu wanazo za kizamani ambazo wanaweza wakatumia. Sasa wao inaweza kaa katika batch moja wakafanya mashambulizi ya combination ya projectiles, let's say 10, lakini lengo lao moja tu ikifika wanafikia lengo. Wana uwezo hiyo projectile moja inaweza ikaharibu rada au ikaharibu hangar au kitu kama hicho. Kwa hiyo wanapofanya vile, form of means of interception ambayo wanazo Marekani, it's either watumie Patriot, which is very expensive, tumesema between 3 million, or watumie THAAD, which is way more expensive. Alafu it's not infinite, it's finite, inaenda inaisha. Na ripoti zimeonyesha kwamba ilifikia kipindi Marekani anachagua aruhusu projectile gani zipite na gani zisipite kutokana na scarcity au udogo wa shehena aliyobakia nayo. Kwa hiyo ukiangalia haiwezekani, na nishasema kwamba Iran, na nilisema itaingia mwanzo tunaanza, nikasema Iran ana uwezo wa kupigana miezi 3, 90 days continuously, na mwisho wa siku muda umekuja umetoa majibu. Na ukiingia kwenye law of probability or theory of probability, a lot of projections ambazo Simame kwa anazitoa, asilimia kubwa zinakuja zinatokeza. It's not perfect track record, lakini imejitokeza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni sayansi ambayo sasa inapokuja intuition, intuition inakuja kwa mtu binafsi, haifundishiki, haitafutiki, ni mtu wewe mwenyewe binafsi kutokana na Mungu alivyokujalia. Kwa hiyo ukiangalia hizi variables zote ambazo zingine pia hatujazigusia kwamba ili kutengeneza hivi vitu wanahitaji vitu ambavyo ni rare earth minerals ambazo currently mwenye monopoly hiyo ni Mchina, na Mchina sasa hivi sio Mchina yule, Mchina sasa hivi ameshaamua kutoa makucha yake. Sasa hivi Marekani anaweka kikwazo saa 1 kamili, saa 2 Mchina amejibu anasema tutambue kikwazo chako na tumeweka marufuku, hivyo vikwazo vinakuwa illegal ndani ya China, kitu ambacho it's unprecedented. Zamani ilikuwa hawezi kufanya hivyo, ameshabadilika, yuko hivyo. So anahitaji hizo rare earth minerals ambazo ziko kwa Mchina, wako kwenye process ya kutafuta sovereignty ya rare earth minerals, lakini bado it needs them at least, mimi kwa makadirio yangu, not less than 5 years, kwa sababu rare earth minerals sio kwamba hazipatikani kama zinavyoitwa, zinapatikana kila sehemu, ziko kwa wingi, ila process ya kuziextract hapo ndo mtiti ulipo, na ndo hiyo process ambayo Mchina ameimaster. Unajua sometimes kuna kauli ambazo wanazitumia, utasikia strategic minerals. Strategic to who? Strategic kwenu, sio kwetu sisi. Au critical minerals to who? Zinaweza zikawa ni critical kwenu, sio sisi, lakini wameweza kuzitengeneza na kuzitengeneza ionekane kama kote na sisi kwetu sisi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunabidi tuwe tuna pay attention. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla, it was inevitable. Nilisema siku 12 specifically, na ndio hicho ambacho tumekuja tumeona, na nikasema kwamba hii ni sawasawa pambano la boxing ambalo unakuta pambano lina raundi 15. Kwa hiyo mtapigana raundi ya kwanza, na raundi ya kwanza kila mtu aga anaingia na nguvu sana. Baada ya raundi tatu sasa hapo ndo kidogo mnaanza kuona yupi ndo yupi. Kwa hiyo kadri sasa hivi tuko tena kwenye raundi nyingine, kila mmoja amerudi kwenye kona yake, anapewa maji, anafutwa futwa, anapakwa paka yale mafuta, anapewa energy kwa ajili ya maandalizi ya raundi nyingine. So sasa hivi tuko kwenye nani, na hii frequency ya stop start stop start stop start. Watu ambao wenye magari wanajua kuna baadhi ya magari ambayo yana stop start, engine za stop start itaongezeka kwa sababu uwezo wa kupigana muda mrefu unazidi kupungua. Sasa hivi utajikuta Marekani kama alikuwa anapigana siku 45 zimepungua, zimekuwa wiki 3, zimepungua, zimekuwa 2, zitakuwa zinaenda zinapungua mpaka zitabaki siku 2 3, unless kuna probability nyingine ya external players ambayo tutakuja kuiongelea baadaye. Ndo kuna external factors players, mtu kama Ukraine ameingia, hiyo tutakuja kuiongelea, lakini ni kitu ambacho tulikiongelea. Nimejaribu tu kuelewesha kwamba conclusion niliyofikia Ina mashiko, sio kwamba tu nimeamka nikajisikia na kusema kwamba haitochukua wiki 2 na kweli ikachukua wiki 2. So naomba niwekee nukta hapo, alafu huko mbele tutadiscuss mengine.
Nataka nikupe habari njema kwa mara nyingine tena kutoka kampuni ya Sun King, mabingwa wa kutengeneza vifaa vinavyokupa umeme wa sola. Sasa ona huu hapa mtambo unaitwa Home Plus Max, ambao huu hapa unakuwezesha kwa njia rahisi kabisa kukuletea umeme wa sola nyumbani kwako, ukawasha taa zitakuja na hizo tube lights hapo unazoziona ziko 4, ukawasha TV yako pale nyumbani, laptop, kompyuta za kawaida, lakini pia kuchaji vifaa tofauti tofauti kama vile simu na matumizi mengine ya kawaida. Uzuri sasa wa Sun King katika huu mtambo wao ni kwamba unaweza ukalipa kidogo kidogo, kama hauwezi kulipa cash, kulipa pesa ya kununua zote kwa pamoja ambazo ni kama shilingi 400,000, unaweza ukalipa kidogo kidogo, na kwa siku unaweza ukalipa kuanzia shilingi 2,300. Maana yake ni kwamba mtu yoyote ambaye anahitaji umeme wa ziada ama kama hayupo katika maeneo ambapo kuna umeme, basi akapata umeme wa uhakika wa sola kupitia kifaa hiki, lakini pia akawa analipa kidogo kidogo, kwa hiyo hakuna pressure sana. Kama unahitaji mtambo huu kwa ajili yako mwenyewe ama kama unataka kumnunulia ndugu, basi piga simu katika namba unazoziona hapo kwenye screen kuagiza mzigo wako, au kama unataka maelezo mengine ya ziada. Tayari Ali ametujoin hapa. Ali, vipi?
Namshukuru Mungu, tumerudi tena, tupo hapa, maana jana hatujafanya Jumatatu, kwa hiyo tunamshukuru Mungu tupo, tumekuja.
Sawa, sasa nirudi kwako Henry. Henry, nadhani kama ulivyonieleza ule mpango inabidi uendelee. Henry atachangia, alafu baada ya hapo tutamruhusu aondoke kwa sababu ana majukumu mengine, alafu tutasalia sisi hapa Ali pamoja na DJ Sma. Sawa, sasa umeona bwana, tupo kwenye mapumziko haya mapumziko ya heri ya Henry,
Naam.
mapumziko ya heri haya.
Unajua kama tunavyokuwa tukizungumza, haya mapumziko sio ya bromance tunasema, sio ya kwamba kuna mahaba baina ya serikali ya Trump na Tehran. Hawa ni watu ambao ni paka na chui, na makovu ambayo yamesababishwa kutokana na madhira ya vita hii iliyopiganwa kwa siku zile 40 za kwanza siku 12 mwaka jana June, lakini vile vile mwaka huu siku zaidi ya 40 kabla ya kwenda kwenye ceasefire, and then wakaendelea kwa siku nyingine 13. Ni aina ya mahusiano ambayo sio mazuri, yako kwenye critical level ya uadui mkubwa sana. Kwa hiyo Irani hawaiamini Marekani, hicho ndio kitu nachoweza kusema. Na of course kuna mazingira Irani wameyatengeneza ya kwamba wao wanachokifanya ni kujibu, kujidefend, yani kujibu ile aggression au uchokozi ambao Marekani wanakuwa wanaufanya au mashambulizi wanayoyafanya kwao. Kwa hiyo na wao wanaamua kulipiza, lakini si kwamba wao wana initiate, kwamba wao ndo wanaanzisha. Na ndio maana kauli zao zimekuwa kwamba hata kwa sasa wao wameacha kushambulia kwa sababu Marekani imeacha kushambulia. Kwa maana yake Marekani akishambulia na wao wataendelea kushambulia. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni kwamba Trump na serikali yake wamekosa njia ya kumaliza hili jambo, na waliingia wakiwa na matarajio ya tofauti vichwani mwao na walishawishiwa. Tumepata kusikia sasa hivi taarifa zinatoka, yule seneta muhimu mmoja ambaye amefariki Lindsey Graham, ni mmoja ya watu. Kuna clip moja imevuja ikionyesha akijisifia kwamba yeye ndio amepambana kumshawishi Trump aweze kukubali kuishambulia Irani, na yeye ni rafiki wa Netanyahu. Na wakati anazungumza hivyo alikuwa akizungumza kwa simu na Netanyahu, Netanyahu akimshukuru akimwambia wewe ni rafiki wa kweli, ni rafiki yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni zile zile lobbying ambazo watu tunazizungumza. Sasa wamepelekeana taarifa Na matarajio ambayo hayapo na si ya kweli. Kwa hiyo shida inayokuja sasa ni kwamba mnatoka tokaje, na ile imani yao ya kwamba pengine wanaweza wakaibomb, tunasema wakaibomb Iran into submission, yani wakaipiga Irani mpaka ikanyosha mikono juu na kukubali, kama ambavyo pengine wamewahi kufanikisha Afghanistan, ambako walifanikisha mwanzo, of course, sio kwamba walifanikisha project nzima, kwa sababu wote tunafahamu baada ya hapo ile nchi ilikuwa ina shida shida mpaka baadaye wakakimbia. Vivyo hivyo kwa Iraq. Kwa hiyo kwa Iran imekuwa tofauti. Of course pia wamefanikisha jambo lao pale Venezuela. Kwa hiyo nafikiri ile Venezuela iliwapa wao hope na Trump akahadaika kwamba ukienda Irani pale atakuwa hayo hayo, tutamuondoa kama tulivyomtoa Maduro. Unaona kule serikali imekuwa submissive, kimya, kila mtu anaunga mkono, na ndio maana tuliwahi kusema hapa kwamba kilichotokea Venezuela ni kwamba Maduro alisalitiwa. Yaani ukiangalia yanayoendelea, hakukuwa na sababu ya jeshi la Venezuela pamoja na vikosi vyake kushindwa kuresisti na kuendelea kupambana ili hali kiongozi wao hayupo. Kwa maana yake kuna namna fulani wali penetrate, wali infiltrate na watu wakaonyesha ushirikiano na wakamuuza yule rais wao. Hiyo ukiangalia kwa picha ya mbali unaona kabisa possible scenario ni hiyo. Lakini kwa Irani ni tofauti, na hata wao wameshapata kusema. Nafikiri Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Irani, alikuwa akihojiwa juzi kati hapa, akasema wao walijua Irani ni kama Venezuela, watakuja watamuua tu mtu mmoja, basi kila kitu kitafall apart. Hapana, Irani haiko hivyo. Irani ni nchi ambayo imejengwa katika itikadi. Irani haitegemei mtu mmoja. Irani ni jamii, ni community fulani ambayo yani wametengeneza mazingira ambayo hata kiongozi akiondoka ile itikadi inaendelezwa. Na wakati mwingine unaweza ukakuta yule mliomuondoa hakuwa na itikadi kali kuliko aliyebaki. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi Marekani ni kama wako kwenye wakati mgumu, na sisi taarifa tunazozisema kwamba zimetoka New York Times ni vyombo vya Marekani vyenyewe ndo vinavyosema kwamba kusitishwa kwa mapigano hayo kunatokana na Marekani kuishiwa na ile stockpile ya vilipuzi ambavyo anavitumia kwenye defense system zake. Kwa hiyo ina maana kwenye kambi zake za kijeshi nyingi ambazo zimetapakaa Mashariki ya Kati, wamekuwa wakijilinda kwa sababu wakifanya mashambulizi Irani naye anafanya mashambulizi kweli kweli. Kwa hiyo yale mashambulizi lazima muweze kuyapangua, na kuna ripoti zinaonyesha kuna mazingira walikuwa wameishiwa zile interceptor mpaka inabidi waamue kuna baadhi ya maeneo waache, yani kwamba bwana tulipue haya makombora sehemu fulani, kwingine acheni tu, kwa sababu hawana uwezo wa kukabiliana nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hali fulani ambayo hawakuitegemea, na tukumbuke Trump alifikiri hii vita itaisha siku 3. Huu ni mwezi wa 5 sasa. Kwa hiyo maana yake mahesabu pia wamepeleka silaha nyingi sana Ukraine wakati wa serikali ya Biden, nyingi mno, kwa sababu hawakuwa wana anticipate, hawakuwa wanatazamia kwamba wataingia kwenye vita muda wote hapa karibuni. Ukiachana na silaha ambazo pia wanauza, wamepeleka silaha nyingi sana pia Israeli kutokana na kule kinachoendelea Gaza, Lebanon, pamoja na mashambulizi au hii vita ya Irani ambayo ilihusisha pande zote tatu. Kwa hiyo ukiangalia kwa sehemu fulani Marekani ni kama wamebanwa, wako kwenye kona hivi, wamekuwa cornered tunasema, wanashindwa. Kwa hiyo hii sasa inachofanyika hapa ni kwamba bwana, turudi nyuma, na vyombo vya intelijensia au vyombo vya Marekani vinasema kabisa ni mmoja wa viongozi wa kijeshi huyo General Cooper ndio ameshauri kwamba tusiendelee. Tukiendelea maana yake ni kwamba wangefika sehemu wangekuwa hawana cha kurusha wala hawana cha kujitetea nacho. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba Wairani wangeharibu zaidi miundombinu yao ya kijeshi na kambi zao kule. Kwa hiyo wamerudi nyuma, ni kama tunasema strategic retreat. Ni kama unarudi nyuma hivi, unasoma upepo, unaangalia hapa nafanyaje sasa. Na kinachosumbua hapa kwa sehemu kubwa ni ego. Unajua Marekani ni taifa lenye nguvu kubwa za kijeshi. Sasa kuondoka ondoka kwenye staili ya sasa hivi ilivyo, Kuna namna fulani wanasema tunaweza kusema yani haikai vizuri kwenye vichwa vyao kwamba tunaondokaje kwa staili hii. Alafu pia je, equation ya Mashariki ya Kati ya Middle East inakaaje baada ya haya? Kwa sababu kambi zimeharibiwa sana. Irani amekuwa dominant zaidi. Irani ameonekana kuwa kama kwenye superpower zile tatu, Irani naye anajichomoza sasa kama wanne hivi kutokana na mambo ambayo anayafanya kwenye hii vita, pia kutokana na uwezo wake wa kucoordinate sabotage hasa kwenye lango la Hormuz, Bab al-Mandeb kule kupitia Wahuthi. Kwa hiyo ni kupitia pia wa Lebanoni wa Hezbollah. Kwa hiyo ni taifa ambalo limeonekana kuwa gumu na Marekani wanakosa options. Wamejaribu kufanya kila njia, lakini inaonekana kwamba haifanyi kazi. Wairani hawako tayari kurudi nyuma na hawaonekani kuhofia chochote. Sasa hiyo ni changamoto, na changamoto pia ya hii vita naona hata kwenye morali. Sina uhakika sana kama wanajeshi wa Marekani wana morali ya juu sana kama ambavyo walionayo wanajeshi wa Irani. Yaani wa Irani ni kama wanaona kuna kitu kwamba cha maana cha kukipigania ambacho ni nini? Ni pride ya taifa lao na nchi yao. Kwa hiyo hiyo inaongeza nguvu na ile energy ya kwamba ni lazima tupigane au tupiganie hili eneo au hii ardhi yetu, kwa sababu kuna adui anakuja hapa anataka kutuharibia. Kwa hiyo hata nilishai kusema huko nyuma na narudia tena, hata yale makundi yaliyokuwa yanapingana ndani kwa ndani ndani ya Irani, kwa maana ya wale ambao walikuwa ni pro democracy na wanataka mambo ya kiwesti au kimagharibi, wamepoteza nguvu, kwa sababu sasa hivi ukisimama ukaonekana wewe unakubaliana na wanachokifanya Marekani na Israeli, hawa watu kuna makosa wameyafanya makubwa ambayo yanaenda kinyume na sheria za kimataifa. Kwa mfano lile la shambulizi la kwenye ile shule ya Minab la kuua watoto. Sasa utawateteaje? Haya, Strait of Hormuz ni lango ambalo liko karibu kabisa, yani liko manake kwenye ni eneo lenu kimkakati, unaweza ukasema. Utasemaje wa Marekani walichukue? Kwa hiyo kuna mazingira ukiangalia yanawafeva wa Irani kuendelea kuwa emboldened, kuendelea kujipa nguvu na mshikamano na uzalendo ule, wanapata namna ya kuujenga, japokuwa pia wanaumia, lakini ni morali, kwa sababu vita wakati mwingine kwenye mapigano morali ni kitu muhimu sana. Shida nyingine kubwa ni inaonekana vyombo vya usalama vya Marekani havina intelijensia proper, yani sahihi kuhusiana na military capabilities ya Iran. Na Irani kutokana na taifa lile lilivyo, tulikuwa tunazungumza hapa possibility kwamba hawa Marekani wanataka kuvamia, kufanya ground invasion, lakini wataalamu wa masuala ya vita wanasema itahitaji Marekani wapeleke zaidi ya askari milioni 1 mpaka milioni 1, milioni 2 ili kuweza kuidhibiti Irani nzima, wakati Afghanistan waliweza kuidhibiti kwa kutumia askari 100,000, 150,000. Sasa unawapeleka askari milioni 1, milioni 2 pale kivipi? Middle East nzima una askari au wanajeshi wasiopungua 50,000. Kwa hiyo ukiangalia katika hali ya kawaida hesabu haziendi, zinakataa. Lakini vile vile lile eneo lina milima mingi, hawa jamaa wamechimba maandaki mengi, maandaki sio yote yanajulikana, na pia silaha, viwanda vyao, military complex yote wameilaza chini ya ardhi, yani wameijenga chini ya ardhi. Sasa inakuwa ngumu, na wakati wa vita huwezi kugather information vizuri au intelijensia vizuri, kwa sababu tayari mnapigana, kila mtu yuko kwenye tension, nchi ziko kwenye state of emergency, kuna hali ya dharura, watu hawawezi kufanya kazi za kawaida. Sasa kama mliweza kukusanya taarifa wakati wa amani na wameonekana kutokuwa na uhakika, kwa sababu Wairani katika vita hii wameendelea kutoa silaha nyingine mpya. Sasa hivi mpaka wamefika sehemu kumeibuka maswali, wanasema au hawa wanasaidiwa na China na Urusi. Haiwezekani, hizi silaha zina ufanisi kweli kweli, zina evade, zinaweza kuzinyemelea na kuzipiga chenga defense system zao. Kwa hiyo imefika sehemu wamechanganyikiwa, wanang'ang'ana sasa kwamba huenda Irani hawa wanasaidiwa na Urusi, huenda wanasaidiwa na China. Kwa maana ya kwamba Irani wao wenyewe hawana uwezo kwa haya walioyafanya mengi, wanashindwa nini kutengeneza makombora ambayo kama wana hypersonic wameitengeneza wenyewe. Sasa wanashindwa nini kutengeneza makombora ambayo yanaweza yakaevade defense system ambazo wamekaa muda mrefu wanazistudy?
Kwa hiyo ni ukiangalia unagundua kabisa hawa jamaa kuna taarifa pia nyingi hawana. Wao pengine walijikita zaidi kukusanya taarifa zinazohusu viongozi na maisha yao, lakini taarifa za capability ya kijeshi ya Irani, ukiachana na wao focus yao iliyokuwa kwenye nuclear, walijisahau kwenye makombora ya ballistic pamoja na drones. Hawakuwa wamewekeza intelijensia ya kubwa ya kuweza kufanya sabotage kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo matokeo yake Irani amekuwa akiwa surprise na Irani ameonekana kuwa hawezekaniki katika hali ya kawaida. Na ukiangalia gharama ambayo Marekani wanaweza wakaingia kwa kuendelea kung'ang'ania kupigana na Irani na kushambulia hata miundombinu ni kubwa, kwa sababu Irani wanaonekana na wao tumeona walishambulia desalination plant ile ambayo inasafisha maji ya kunywa kwa ajili ya watu kule nafikiri ni kusini mwa Iran. Irani nao wakashambulia ya Kuwait ambayo inategemewa na zaidi ya 90% ya raia wa Kuwait. Kwa hiyo kuna namna Irani anafanya kwamba hiki kitu, haya maji haya pia yanazisaidia vikosi vya Marekani kule. Kwa hiyo tukishambulia, manake tunawakatisha wale uwezo wa kusurvive. Kwa hiyo ukiangalia impact ambayo inaweza ikasababishwa kutokana na miundombinu na mazingira yaliyotengenezwa Middle East, Irani ni kama walisha istadi na wakajipanga vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri vyovyote vile ambavyo Trump ataamua, japokuwa usitishwaji huu anajifanya kwamba oh, tumeamua kuipa diplomasia nafasi. Kwa nini hawakuipa diplomasia nafasi toka mwanzo? Na mara nyingi wamekuwa wanaongea, wanarudi tena huku wanafanya bombing Irani na wao wanaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama tu mtu anajitetea, lakini ukweli ni kwamba Marekani pale wameshindwa na hawajui wanatoka vipi. Lakini hali inakuelekea, mi nafikiri ni bora wafanye maamuzi sasa hivi, huko mbele wanaweza wakazalilika zaidi kutokana na hali inayoweza kutokea ikawa mbaya zaidi, itakaowafanya washindwe kabisa na pengine wapoteze kabisa tunasema ushawishi wao au hata nafasi yao hii iliyobaki pale eneo la Mashariki ya Kati.
Sawa, Henry, asante sana. Nadhani mchango wako umekuwa unatosha kwa kiwango kikubwa kabisa. Tukuruhusu sasa uendelee na majukumu mengine, au sio kaka?
Shukrani sana, nashukuru sana, niwatakie wakati mwema ndugu zangu.
Okay, asante sana. Sawa. Sasa
Pamoja sana.
Amin, amin, inshallah.
Updates hapa nyingine, na hii hapa ni kutoka kwa Trump ambapo amesema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatarajiwa kuzungumzia eneo la nyuklia la Pickaxe Mountain nchini Iran wakati wa mkutano huo, lakini akasisitiza kuwa hahitaji kupewa taarifa za kiintelijensia kutoka kwa kiongozi huyo wa Israel. Akizungumza na Fox News kabla ya mkutano huo, Trump amesema Netanyahu anataka Marekani iendelee kushiriki kikamilifu katika kushughulikia mpango wa nyuklia wa Iran. Atalizungumzia eneo la Pickaxe kwa sababu anataka niendelee kuhusika, alisema Trump. Rais huyo wa Marekani aliongeza kuwa tayari ana taarifa zote muhimu kuhusu eneo hilo na kusema sihitaji bibi, yani Netanyahu aniambie. Trump pia alionyesha kutoridhishwa na hatua ya Netanyahu kutaja hadharani shughuli za ujenzi zinazodaiwa kufanyika katika eneo hilo badala ya kumweleza yeye mwenyewe moja kwa moja. Kwa nini usiniambie mimi tu? Kwa nini uliamua kuambia ulimwengu? Alihoji Trump kabla ya kuongeza kuwa jambo hilo sio tatizo kubwa kwake. Si tatizo kubwa, tuliharibu maeneo yao ya nyuklia na tutalazimika kushambulia pia ikiwa hawatakubali kufanya makubaliano. Katika hatua nyingine, Iran imeonya kuwa makampuni au nchi yeyote itakayopokea mali zake zilizoshikiliwa kama fidia kwa meli zilizoharibiwa katika Ghuba haitoruhusiwa kupitisha vyombo vyake katika mlango wa bahari wa Hormuz. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya taifa vya Iran, onyo hilo limetolewa na kamandi ya pamoja ya majeshi ya nchi hiyo baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa meli zinazodaiwa kuharibiwa na Iran zitalipwa fidia kwa kutumia fedha za Tehran zilizoshikiliwa. Msemaji wa kamandi ya pamoja ya majeshi ya Iran Ibrahim Zolfaghari amelikataa pendekezo hilo la Iran la Trump, akisisitiza kuwa mali za Iran haziwezi kutumika katika njia hiyo bila kupewa kuwepo kwa madhara. Kauli hiyo inaashiria kuongezeka zaidi kwa mvutano kuhusu mlango wa Hormuz, ambao ni miongoni mwa njia muhimu zaidi duniani katika usafirishaji wa mafuta pamoja na gesi. Ali, turejee sasa kwenye mtazamo wako, kama ambavyo wengine wameeleza, ulikuwa ni ama zimekuwa ni siku 4 za utulivu. Marekani hapigi tena, na Iran yeye sera yake ni hiyo hiyo kwamba ukipiga mimi ndo napiga. Kumekuwapo na utulivu huu, una maana gani na future ikoje? Nini hasa unahisi kinaweza ikatokea baada ya ukimya huu, au tuseme ni nini wanasema ni quiet before the storm ama vipi?
Sawa, ngoja nigusie kidogo hili ambalo wenzangu wameligusia na ndio namalizia kwa kuuliza au tumalizie na hilo la Pickaxe Mountain. Ukirudi nyuma ukaangalia hizi taarifa ambazo tumekuwa tunazipata za kwamba Marekani yuko kwenye weapons shortage, ni taarifa ambazo katika masuala haya ya mapigano ya kivita si nzuri. Ndio maana kwa sababu katika vita lazima ucontrol information, adui yako anasikia nini, na hiyo imekuwa hivyo muda mrefu sana. Sasa inafikirisha kuona kwamba hiyo leakage ya hizi taarifa inatokea wapi, kwa sababu kutoa taarifa kama hizo ni kosa la kimkakati, na ni kweli tunajua kwamba Marekani amekuwa na hii changamoto, lakini pia tunakumbuka kwamba wali scale down, wali scale production yao ya silaha. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba kumekuwa kuna hii changamoto ya Marekani, kwa sababu hata kama tunasema kwamba Marekani kuna silaha na anapungukiwa baada ya muda, lakini tunaambiwa kwamba kampuni kama Lockheed Martin, wazalishaji wa Interceptor, wazalishaji wa zile mifumo ya PAC-3 hiyo ambayo ndio Interceptor hizo ya Patriot inayotumika na silaha nyingine, kwamba nimekuwa ni makampuni ambayo kwa sasa hivi yanafanya production, lakini hayajafikia bado ile scale ya matumizi ambayo imefanyaje imetumika. Kwa sasa ukifikiria hapo na kuona hiki ambacho labda Muiran ama Marekani anachokifanya kwamba anarudi nyuma, inatokea pause kama hii, wanakaa wiki 3, wanakaa mwezi, wanafanya negotiation au wanakubaliana kama hivyo, alafu baadaye tena Marekani mambo akiona yako sawa, anarudi tena vitani akiwa yuko sawa. Mwisho wa siku anaenda, kwa sababu vita vinavyopigana kweli Marekani anaweza akawa anapoteza base zake, lakini ile sio ardhi ya Marekani. Lakini Muiran pia ndio ambaye anaumia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Marekani, kwa sababu pengine labda anajua kweli kuna silaha zinaisha, lakini anahakikisha hapigi tu military targets. Kwa hiyo vita hivi sio vita vya kijeshi peke yake, labda linalengwa jeshi, lakini pia unalengwa uchumi na miundombinu ya nchi ya Iran. Kwa hiyo Iran, mimi nilikuwa nasema kwamba kwa safari hii walitakiwa na wao sasa kwa sababu Marekani kama kweli anaishiwa na silaha, wao pia walitakiwa wasipose vile ambavyo Marekani kasema, walau wangeenda hata siku mbili mbele. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku mara zote Marekani atakuwa anaamua aingie kwenye vita anavyotaka na kujitoa kwenye vita anavyotaka, lakini akifanya hivyo kwa muda mrefu, akipigana vita kutokana na uwezo wake, kutokana na uzalishaji wake wa silaha, mwisho wa siku ambaye anaumia ni nani? Atakuwa ni Muiran. Unaweza ukaona in the long run. Kwa hiyo Iran atakuwa anadhoofika kwa sababu leo umesimama kupigana vita, kesho unarudi unapigiwa madaraja yako zaidi, unapigiwa viwanda vyako zaidi, unapigiwa mashule, wewe ndio unakuwa unafanyaje, unadhoofika. Kwa hiyo nadhani hilo labda wa Iran wenyewe watalifanyia kazi, kwa sababu nimeona pia kuna yule kama ni mbunge amesema hivyo pia, lakini hii mimi niliposikia kwamba Trump kapose, kajiuliza wa Iran nao nikasikia wamepose, kaona basi hili ni tatizo, kwa sababu Marekani amepose sasa hivi, baadaye atakaa tarudi tena kushambulia. Lakini niende kwenye swala la pili ambalo ni mashambulizi ya Houthi kwenda kwa Saudi Arabia, lakini pia sio kwa Saudi Arabia, kwa Iraq, kwamba licha ya kwamba vita vimesimama sasa hivi, lakini tunaona kwamba kuna hayo mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanyika kuelekea kwa Wahuthi. Yani tunaona namna ambavyo Wahuthi Kuelekea kwa Saudi Arabia, na tunaambiwa miundombinu ya kampuni ya mafuta ya Saudi Arabia ya Aramco imeweza kushambuliwa, lakini pia tunaambiwa kwamba PMF wamefanya mashambulizi. Yani PMF unajua huwezi ukajua ni nani. Kuna vikundi vingi sana nchini Iraq, ila kwa mjumuisho wake ndio vinaitwa Popular Mobilization Forces. Kwa hiyo unaona pia Iraq imekuwa active, wanashambulia pia Saudi Arabia. Obvious tunajua Wahuthi na wa Saudi Arabia na hawa vikundi vya Iraq vyote kuna namna Muiran ana say navyo na ana control navyo, lakini kwa nini kaichagua Saudi Arabia ama kwa nini kachagua kuendeleza haya mashambulizi? Ni kuhakikisha pia hata bei ya mafuta labda katika soko la dunia inaendelea kupanda, lakini pia kutuma ujumbe pia kwa Saudi Arabia kwa namna fulani. Lakini pia ndio maana pia nikasema mwanzo, Iran kukubali pia kupause tayari ilikuwa ni mbaya kwa Marekani, kwa sababu wengi wanaweza kaangalia engo ya Marekani kuishiwa silaha, lakini hata engo ya mafuta kuwa yalivuka tayari dola 100 kwa pipa moja, hiyo engo pia tayari nayo ni engo ambayo ina mashiko mapana sana, na hapo ndipo Marekani anaweza kawa anaumia zaidi. Marekani anaweza kawa haumii na makombora ambayo Iran anayapiga moja kwa moja, nikiwa namaanisha nchi ya Marekani kwa ujumla wake, wako miles away, wako umbali mkubwa sana kule, lakini unavipeleka vipi vita katika ardhi ya Marekani? Ni pale ambapo utaumiza uchumi wa Marekani kiasi kwamba mpaka raia wote wakafeel ile ukali kwamba kuna vita vinaendelea, gharama zetu za kimaisha zimepanda. Hicho ndicho Wairani walitakiwa washike, na kwa mara hii pia walifanikiwa, kwa sababu bei za mafuta tayari zilikuwa zimeshoot back juu ya dola 100, na unaona Trump hii taarifa ya ceasefire ameitoa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa maana yake Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tunaamkia na masoko yanaamka. Na kweli baada ya kuitoa ile taarifa Jumatatu, masoko yameamka, bei ikiwa imeshuka kutoka kwenye dola 100 mpaka around dola 88. Kwa hii inakuonyesha pia hata kuna engo nyingine, pengine ndo engo ya msingi kabisa ambayo ndo hata mwanzo pia ilifanya Marekani akasitisha vita, akaamua kusitisha mashambulizi ambayo ni engo ya kiuchumi. Reserve zao za mafuta zimeshuka, ziko chini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pia Wairan kukubali na wenyewe kupause kwa namna moja, hata kama Hormuz kuwa bado imeendelea kufungwa na ambapo kuna mazungumzo yanaendelea na Yemen, lakini wanatakiwa wafanye kimkakati, wameonyeshe kwamba Marekani sio mara zote atakuwa anaingia na kutoka kwenye vita bila anavyojisikia yeye. Jambo la mwisho ambalo nitaka niligusie ndio hilo lilomalizia la mlima wa Pickaxe. Mlima wa Pickaxe ni mlima ambao kwa muda mrefu tumekuwa tunaufahamu, yaani hiyo iko kama mimi Masubi naufahamu, siamini kwamba CIA hawafahamu, siamini kwamba Mossad hawafahamu, lakini swali linakuwa ni nini kinachofahamika ambacho kiko ndani ya huo mlima? Inakumbukwa kwamba Iran baada ya kuwa wanafanya huu mpango wake wa urani na kitu kingine, dunia ilikuja kushtuka sana. Ilifuatilia safari ya mpango wa nyuklia wa Iran, ilikuja kushtuka sana pale ambapo Fordo ilitangazwa kwa mara ya kwanza. Kwa sababu kipindi inatangazwa Fordo ilikuwa ni undeclared nuclear site ambayo iko chini ya milima ambayo silaha za sasa hizi conventional haziwezi kufikia. Wairani wakaulizwa kwa nini mmetengeneza eneo hilo chini ya milima? Huko mbeleni walikuja wakajibu kwamba Marekani na Israel kwa muda mrefu wamekuwa wakitishia kwamba watatushambulia, kwamba huwa walikuwa wanaongelea kwamba all options are on the table, options zote ziko mezani, ya kidiplomasia iko mezani na option ya kijeshi iko mezani, ambao marais wote tangu miaka ya 80, miaka ya 90, kina Bill Clinton mpaka kufikia miaka 2000, George Walker Bush anakuja Barack Obama, kuja kina Trump, Joe Biden, miaka yao hiyo ukaangalia wote waliweza Trump round one ile kukwepa hiyo military escalation mpaka safari hii kufanya military strikes. Lakini sababu kubwa wa Iran walojibu kwamba ilikuwa ni kwa kufungua hiyo site kwa sababu hiyo kwamba hata walipiga hesabu mabomu ya Marekani yasiweze kufika. Lakini mlima huu wa Pickaxe una jina lake moja gumgumu sana.
Ni mlima ambao unasemwa ni mrefu mno, yani huu sio kama Fordo. Fordo dunia ilishtuka kwa sababu Iran hawakuwa wameideclare kwa IAEA, lakini baada ya pressure kuwa kubwa, baadaye ilibidi wakubali. Miaka 2000 hiyo Iran wakakubali, sawa, hamna shida, mtakuja mtaangalia, na IAEA wameingia wakakuta centrifuges na vitu vingine, ikawa ni officially declared site, na pengine hapo ndio dunia ikajua kwa mara ya kwanza, lakini dunia haikujua tu from nowhere, na Iran wenyewe waliamua kwamba pale, okay, sawa, sasa hivi hacha tu hii tu declare iweze kujulikana, maana pressure ilikuwa ni kubwa sana. Huwa hamna pressure mbaya kwa the intelligence society ama jumuiya ya intelijensia, nikiwa namaanisha Mossad, nikiwa namaanisha CIA, nikiwa namaanisha hata FSB yani au MI6, kuwa na jambo ambalo hamlijui kwa undani wake. So mimi naamini issue ya Pickaxe kuna namna Wamarekani hawajui kiundani, kwa sababu ni mlima ambao Trump mwenyewe kaanza kuongelea sasa hivi, na ni pale baada ya kuone wana hofu, wana kimuhemuhe, wana wasiwasi kwamba Iran anaweza akawa na ameopt kwenye the nuclear option, anaweza akawa ameamua na yeye sasa awe na bomu la nuclear. Na mimi nimekuwa nasema kama Iran wataamua hivyo, si kazi kubwa. Wanachohitaji ni sehemu tu ambayo iko chini ya milima huko ama chini ya ardhi ambayo haiwezi kufikiwa kiurahisi, sehemu ya siri inaweza ikawa ni Pickaxe, inaweza ikawa ni sehemu nyingine, na huko wakawafunga centrifuge kadhaa, wakamalizia urutubishaji uliobakia ambao ni kutoka 60% kwenda 90%, ambao sio kazi kubwa. Ile ni muda ambao unasema maximum muda wa wiki moja, watakuwa wana nuclear ambayo imerutubishwa kiwango cha weapons grade. Baada ya hapo wanaitoa hiyo urani ambayo wameirutubisha ambayo iko in gaseous form ya uranium hexafluoride, wanaibadilisha inakuwa metali. Ikishakuwa metali, wana uwezo wa kuipachika kwenye bomu. Kwa hiyo urani ambao wanayo ile kilo 400 na wana urani nyingine wakaendelea kuirutubisha. Kumbuka kilo 444 ni iliyorutubishwa mpaka 60%. Wanayo nyingine ambayo imerutubishwa kwa kiasi kidogo, labda 10, 15. Kwa hiyo hii ambayo imerutubishwa kwa 60% wanaweza wakataka mabomu walau 11 ya nyuklia peke yake. Hiyo sio plutonium. Plutonium ili utumie nyuklia ya ambayo ni plutonium ambayo ndio yenye nguvu zaidi, kilo 6 tu inaweza ikateketeza mji mzima kama ambavyo ilitokea kwa Nagasaki. Kwa hiyo ili uirutubishe inabidi uwe na bomu ambalo ni kubwa zaidi, inabidi uwe una reactors ambazo zitaibadilisha uranium ya kawaida kuipeleka kwenda kwenye plutonium. Kwa hiyo mlima huu wa Pickaxe, mimi assumption zangu ni kwamba bado hamna intelijensia ya kutosha, na huwezi ukawa unashambulia kitu ambacho hauna nacho intelijensia ya kutosha. Na kama ungekuwa una intelijensia ya kutosha, kwa nini uanze kutangaza kuhusiana na intelijensia? Kwa sababu siku zote intelijensia ni siri. Ndio maana ikaitwa intelijensia, kwa sababu ile ni kazi ambayo imefanyika na mashushushu, ambao hao mashushushu pengine wanaweza kawa wako ndani ya watumishi kule, ma sleepers. The moment unapoitangaza hivyo, maana yake uko expose. The moment unapotangaza unafanya Wairana wenyewe waanze kufanya counter intelligence, waangalie hii leakage inatokea wapi. Kwa hiyo mimi naamini Pickaxe bado Marekani hamna anachojua chochote kuhusu Pickaxe, na hata kama kiko anachojua maana yake hamna anachoweza kufanya. Changamoto nyingine ni kwamba tangu Iran wameweza kuwaondoa IAEA, ambayo hiyo ndio ilikuwa source ya kwanza kubwa ya intelijensia kwa Israel na Marekani. Baada ya kuwa wameondolewa IAEA, ni kama Marekani na Israel na Mossad waligo blind, ndio hizi kelele zikaanza, kwa sababu hawakuweza hata kufanya aftermath assessment ya mashambulizi kwamba okay, tumefanya mashambulizi, tumeharibu urani, mashambulizi yetu yalifanyikiwa vipi? Hiyo assessment huwa ni muhimu. Ndio maana hata Marekani huwa wanaizuia kampuni zile za satellite zisirushe, zisioneshe mashambulizi, athari ya mashambulizi ya Iran, ili asiweze kufanya assessment, akapima accuracy yake, nini arekebishe, nini asirekebishe anapokuwa anafanya mashambulizi. Kwa hiyo hicho ndicho Marekani walichokosa, kuondoka kwa IAEA. Na nilisema hapa kwamba hii ni hatua kubwa, kwa sababu inawafanya hawa jamaa wawe hofu, wawe blind.
Ndio hii unaona hamna chochote wanachoelewa, lakini mbaya zaidi ni kujua hata ile urani inayosemwa ilihamishwa haijulikanaki ilienda wapi. Ndio maana wengine wakaenda mbali wakahisi labda ni pickaxe. Kwa hiyo niweke nukta hapo kwa sasa, nachukua chaja kwa sababu nataka izime hii device nayoitumia, alafu nitarudi kama nafasi itakuwepo. Bado tunaendelea na mjadala.
Nadhani kama tayari muda tushaumaliza, tumalizie tu na Asma, ulisema unataka kurejea ile swala la Zelensky na Netanyahu, sio? Kwa sababu tunaona ni jambo ambalo ningependa nikusikia input yako kwamba Zelensky anataka kuingia kwenye vita nyingine tena, wakati vita yake na Urusi ndo bado kabisa.
Unajua, nadhani at this point, mpaka kufikia point hii leo tunavyoongea hapa tarehe 28 Julai, imedhihirika kwamba Marekani kwa mfumo anaoenda nao wa kushambulia mabomu na nini hatofikia malengo yake. He won't bring Iran to his knees, hatofanya regime change, hatofanya chochote. Sana sana atakuwa anaharibu miundombinu, ndo shabaha alizobakia nazo kwa sasa hivi. Kwa hiyo anahitaji kufikia malengo, na ili kufikia malengo anahitaji kupanua hivi vita, na ndo maana sio bahati mbaya unapoona kwamba huku kuna Saudia mtiti umeinuka, huku kuna Yemen nao wameingia, kuna Iraki huku, na kuna ripoti kwamba Bahrain, Kuwait na UAE walishambulia kwa kutumia ndege zao wakaingia kule. Sasa anaingia, na tumeona Trump aliomba sana msaada katika nchi zingine washiriki wa NATO, lakini watu wamerudi nyuma. Mtu pekee ambaye kakubali kwanza ni Prime Minister mpya wa UK kwa kukubali, yani hii ni pretext, ni hatua, haizi akaingia directly. Kwa hiyo kakubali kambi zake zitumike. Iwapo Iran wataretaliate, watasema Iran katushambulia sisi kwanza kabla tujamshambulia, kwa hiyo na sisi tunaingia kwenye vita. Kwa hiyo ni hatua ambayo inaandaliwa. Lakini kwa Ukraine, katika washirika wote ambao Marekani amekuwa anawaomba wasaidie, hakuna ambaye kafanya hivyo zaidi ya Ukraine. Na niliongelea North South Corridor ambayo ni ya muhimu sana, na nikasema Marekani kushambulia ile reli haikuwa bahati mbaya, ni kwa sababu walikuwa na cut off North South Corridor ambayo inatoka Urusi inapita Caspian Sea na kuja mpaka kwa Muiran, na hawana control nayo. Kwa hiyo wao wakishambulia wataonekana wameshambulia meli ya Urusi ambayo it will be an act of war, declaration of war. Kwa hiyo hapo mtu pekee ambaye ana access hiyo ni nani? Ni Ukraine, kwa sababu Ukraine yuko kwenye vita na Mrusi, akishambulia atasema ameshambulia hiyo. Kwa hiyo Ukraine anaingia kwanza kwa sababu ya Zelensky kujionyesha kwamba ana thamani, kwamba bado mimi nina thamani, naweza nikatumikia the deep state, lakini pia ni kubroaden war. Na kwenye makala ambayo nilitoa nikasema kwamba ukiangalia kwenye ule mchoro wa The Economist wa kutabiri 2026, tabiri nyingi za nusu mwaka zile zimefuatia, lakini huku tunapoelekea tutegemee mambo yatakuwa mazito sana, na hii yote inatakiwa ilete regional war ambayo itakuwa West against the East, ambayo at the end of the day kuna Urusi, China na Iran. Na actually nishasema mlengo wao mkubwa katika hizi zoezi lote ni Mchina. Mchina is the actual real threat kwa Marekani, kwa sababu uchumi wake ndio uchumi ambao unamkaribia na umepita chumi zingine kwa mbali sana. Industrialization yake is so advanced kumshinda hata Marekani mwenyewe, na ana monopoly ya rare earth minerals, kwa hiyo anaweza akaproduce a lot of critical components, na jeshi lake linakuwa sana, anazalisha meli, shipbuilding capacity yake ni kubwa kushinda ya Marekani. Out of the 64 critical technology, Mrusi, no, nani, Mchina anaongoza kwenye 50 na sofa zimeongezeka zimefika mpaka 59. Ni kama 4 5 ambazo zimebakia ndo magharibi wanazo, lakini the rest zote Mchina anaziongoza. Kwa hiyo the actual threat ni yeye, lakini huwezi ukamdhoofisha Mrusi, no, Mchina bila kumdhoofisha Mrusi. Na niliongelea kwenye Rand Corporation, walikuwa plani yao Kwamba wataweza kuikolapsisha Mchina, Mrusi kwa kutumia non cooperation, kwamba watamwekea vikwazo, alafu walitegemea kutakuwa kuna revolt kama same thing itakuja regime change. Wakimaliza, Urusi ilikuwa igawanywe vipande vidogo vidogo vingi sana. Once that is done, Mchina anabaki isolated kwa sababu anakuwa hana tena mtu mwingine mwenye nguvu kama hiyo. Na hata vita vya Ukraine nilisema mwenye funguo vya Irani, mwenye funguo hii, kuna makala nilishatoaga zamani nikasema ni Mchina, mlengo hapa ni Mchina, na ndio maana hata Venezuela mlengo ni Mchina, kwa sababu akicut off Mchina alikuwa anafaidika sana na mafuta ya Venezuela katika kudiversify. Kwa hiyo ukirudi kwenye hili jedwali, mlengwa ni Mchina na Mrusi, lakini wanatumia proxies na Ukraine na Iran ikianguka itakuwa ni pigo kubwa sana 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 kwa Mchina na Mrusi na BRICS kwa ujumla. Kwa hiyo kuna vita ambavyo vinaendelea proxy hapa. Kwa hiyo Ukraine anaingia. Tunapoenda kwa ufupi ni kuzidi kutanua hivi vita, alafu kuja kudestroy the current world system kwa sababu ya kuelekea kwenye new world order ambayo ni one world government. Na nilishasema UN is dead na nini is dead, na muda umekuja kutoa majibu. Nadhani mmesikia kwamba Netanyahu kasema Marco Rubio alini promise kwamba ata dismantle the ICC piece by piece. Tumeona wamemtoa Khan juzi, amepitishwa nani, wamemtoa Khan na bado anaenda huko, na at the end of the day tutaenda UN. Tunakumbuka Trump alisema UN is bogus, it's useless. Ndo huko tunapoelekea. Kwa hiyo hii ni yani ni kama kwenye jedwali, karata zinaendelea kuchezwa, karata zinaendelea kuchezwa. Sasa mtu ukiziangalia as an isolated incident, well and good, lakini kama una uwezo wa kujoin haya matukio yote ambayo yanaendelea katika the grand chessboard, utaelewa ni kitu gani kinaendelea na wapi tunapoelekea.
Unahisi kama Iran akitaka kulipiza kisasi kwa Ukraine alichokifanya kwenye meli yake, atafanya nini? Kwa sababu ni nchi zilizopo mbalimbali sana.
Of course anaweza akamfikia. Ana so far ameonyesha kwamba ana capability ya zaidi ya kilomita 2000 mpaka 2500. Kwa hiyo naamini yuko kwenye range yake, lakini bado naamini kwamba Iran, hii ni assessment yangu binafsi, naamini Iran anaweza kawa na intermediate range ballistic missiles ambazo ni kuanzia 3500 mpaka 5000. Ni imani yangu mimi, na naamini kwamba bado Iran anafanya kitu ambacho kinaitwa controlled escalation. Bado karata zake anazicheza kidogo kidogo, kwa sababu ana expect kwamba huenda nchi za Kiarabu Gulf zikaja zikaingia rasmi, huenda nchi za baadhi ya nchi za NATO na Europe zikaingia, kwa hiyo zikazidi kutanuka. Kwa hiyo anaenda kidogo kidogo, ana escalate kidogo kidogo, akijua kwamba bado ili game bado zito. Na uzuri ni kwamba Iran sasa hivi ashajua exactly ana deal na nani, na anajua kwamba Marekani ni kigeugeu na muda wote anabadilika, kwa hiyo ana play accordingly, sio ile Iran wa mwanzo ambaye alikuwa ana let down his guard. Kwa hiyo sasa hivi Iran ameadapt vizuri mno na ameweza haya mashambulizi ambayo amekuwa anayafanya, ukiachilia mbali stockpile ya Marekani kupungua, ukiachilia hiyo, moja ya madhara makubwa sana ambayo ameyafanya Iran ni kumblind Marekani. Zile rada zake, iwe ni early warning system, iwe ni MPT2 ambazo zinatumika kwenye THAAD na nani, ameweza kuzidestroy Marekani. Sasa hivi Middle East is almost blind. Kwa hiyo amekuwa very strategic. Kwa hiyo uwezo wa kumshambulia nao, yani, ila sasa linakuja kwamba kwenye chess mwenzio akacheza kete na wewe unacheza, of course na yeye amejiandaa kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo hapa it's all about moves and counter move. Je, akijibu anajibu wapi? Kwenye Caspian Sea? Sidhani kama Ukraine ana assets zozote kwenye Caspian Sea. Labda amshambulie direct kwenda Ukraine moja kwa moja. Akishambulia huko inakuwaje? Na wakati Zelensky ashasema kwamba ana uwezo na ana capability ya kuweza kumshambulia Muiran alipo. And this is sio bahati mbaya. Sasa hivi capability ya Ukraine kwa ajili ya long range strike imeongezeka sana.
Tumeona ana uwezo wa kushambulia mpaka 800 kilometers up to 1000 kilometers ndani ya Urusi. Urusi is the biggest country in the world. Kwa hiyo sio bahati mbaya kwamba kaanza kufanya hizi moves wakati capability hiyo anayo. Kwa hiyo nadhani Ukraine hapo anajadiliana na washirika wake ambao ni Mchina na Mrusi kujadili kuangalia kwamba what's next, nikijibu yeye atajibuje, tutafanyaje? It's all about ndo nani, yani lazima ujue kwamba uwe at least 3 steps ahead. Ndo maana ushakuona ile mchezo wa draft, mtu anampa mtu anakula, anampa anakula, anampa yule anaona kula, kumbe anapangwa. Jamaa akianza kula anapiga ta ta ta, kafika kingi, karudi kazisafisha zote. Kwa hiyo hivyo ndo game jinsi lilivyo. So sometimes it's safer ukiona kwamba huoni mbele pakoje, kuna uwezekano Iran akaabsorb hii hit ya Ukraine, akaamua aipokee, atulie, anaiweka pending. Kuna uwezekano asijibu direct, na ukiona amejibu ujue tayari ashajua kwamba moves mbili tatu, nikijibu Ukraine atajibu nini na mimi nitajibu nini, ujue kuna hiyo, kwa sababu sijui kama alishaiweka kwenye equation ya vita vyake iwapo Ukraine ataingia kwenye vita. So hizo zote ni probability ambazo zipo, muda ndio utakuja kutoa majibu.
Nimeona ilikuwa wakutane kwa sababu confirmed tayari kwamba Netanyahu anakutana na Trump, lakini pia Zelensky anakutana na Trump separately, kila mmoja anakutana naye lakini kulikuwa kuna hizo story kwamba wangeweza kukutana pia Zelensky na Netanyahu, lakini nimeona kwamba hawataweza kukutana. Unadhani wakikutana nini cha kuzungumza? Sawa, tunajua wana adui mmoja, lakini nini hasa uhusiano wao utakuwa nini hawa?
Sawa, sasa hapo kila mmoja ana objective yake. Urusi objective no, sorry, sio Urusi, nani
Ukraine.
Netanyahu objective yake from the very beginning is the Greater Israel. Na ili Greater Israel ifikiwe, kizingiti kikubwa kilichobakia sasa hivi ni Iran. Kwa hiyo ni kuidestroy Iran au kuidhoofisha as much as possible. Hiyo ndio objective yake. Lakini ameshaona kwamba yeye alimiscalculate kwenye 12 day war, ameona huyu jamaa simwezi mimi peke yangu, na anaweza kunisababishia mimi madhara makubwa kuliko yale ambayo mimi naweza kumsababishia. Kwa hiyo ila ameshalielewa, ndio maana kwenye round 2 alivyokuja akamchukua kuna tunaita nini, Pinky and the Brain. Unaifahamu ile cartoon? Brain ni kadogo, alafu Pinky ndio lile lijitu likubwa lina misuli yule ambaye anakuwa controlled. Ehe. Kwa hiyo ndo kamchukua Marekani aje kwenye hivi vita. Na kwenye hivi vita wakati wanapigana wote kwa pamoja, Marekani, Ukraine, Iran alikuwa anampelekea madhara makubwa, ikabidi yeye atoke sasa, amwachie kubwa jinga peke yake apigane. Na kitu kimoja cha muhimu sana ambacho wamefanyikiwa ni kumerge intelijensia ya Marekani na Israeli. Sasa hivi kushokana na sheria Marekani ziko maji, lakini jeshi imepitishwa 1.5 trillion dola ambayo itakuwa merged hizi nchi mbili. Kwa hiyo ya kwanza ni hiyo ya Marekani. Of course anaangalia kumdhoofisha Mchina na Mrusi kutumia Iran, lakini Iran akiweza kuikamata atakuwa amekamata sehemu muhimu sana kwenye geopolitical chess, kwa sababu atakuwa amekamata Strait of Hormuz, atakuwa amelock njia kama tatu nne. Ya kwanza kutokea India atakuwa na control yeye kwa sababu inapitia kwa Iran. Ya pili ni North South Corridor ambayo inatokea kwa Mrusi ambayo inapitia Iran, lakini kuna Belt and Road Initiative ambayo inatokea kwa Mchina inapitia Iran. Kwa hiyo atakuwa amekamata pale, achilia mbali mafuta ambayo ni ya kumwaga na vitu vingine. Kwa hiyo atakuwa amekamata bonge ya geopolitical card, triumph ile atakuwa ameikamata. Na Ukraine ni kitu ambacho ni it's a failed state, lakini kiongozi wake yuko kwenye hahehohe. Nadhani tunajua kuna maandamano makubwa sana. Alimtoa waziri wa ulinzi kikaluka maandamano, amemtoa mkuu wa majeshi, kuna maandamano, hali yake sio nzuri. Ukishapoteza imani ya wanajeshi na ni kipindi cha vita, you are almost done. Kwa hiyo yeye anataka kujionyesha kwamba mimi bado nina thamani, niambieni chochote mnachotaka. Yaani ni kama mbwa ukimtupia mfupa ataenda kokote kufetch. Kwa hiyo anajionyesha yeye ana thamani. Kwa hiyo akitumwa amshambulie Urusi atashambulia, akitumwa amshambulie Irani atamshambulia, akitumwa aingie Sahel. Nadhani mnajua kwamba amekuwa yuko active Sahel Dhidi ya Sahel hizi Niger, Burkina Faso na Chad. Kwa hiyo popote anapotuma yeye anakuwa yuko active. Kwa hiyo kila mmoja ana malengo yake, lakini wana common enemy na ndo anacho kutania huko.
Sawa sawa, umefafanua vizuri sana. Basi nadhani tuishie hapo Sma. Asante sana kwa kuendelea
Ali ameondoka.
Ali chaja yake imekata, alafu pia internet yake leo haikuwa vizuri.
Yes.
Nikuombe radhi pia, ndio maana ilibidi aondoe video ili abakize sauti kwa sababu ilikuwa inakatakata sana.
Sauti, yes.
Yes. Basi Sma, siku njema kaka.
Bane pamoja sana bro.
Asante sana pia kwako mwana SnS ambaye tumekuwa pamoja kwenye GPS hii ya leo. Japokuwa ndo hivyo, Masubi mchango wake ulikuwa kidogo una shida kutokana na internet yake leo ilikuwa vibaya. Kwa niaba ya Henry ambaye ameondoka mapema na Sma ambaye tumekuwa naye hadi hapo mwisho, mimi naitwa Frederick Bundala. Hadi siku nyingine tena, asante, kwa heri.